Vuna Daily inakuletea mizawadi kama yote ndani ya kapu la mazawadi. Piga nyota 150 nyota 80 alama ya reli kuvuna Daily.
Machi 5, 2024 ilitoka hukumu katika mahakama ya rufaa ya Tanzania ikieleza ya kwamba mfanyabiashara maarufu ambaye pia ni askofu wa kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki jimbo la Arusha, Philemon Olais Mollel alivamia kwenye viwanja vinne ambavyo ni namba 29, 30, 31 mpaka 32 na kuamriwa kuondoka katika eneo hili. Sasa baada ya MONABAN kuamriwa kuondoka katika eneo hili, hakutakiwa kufanya jambo lolote, na leo hii Aprili 25, 2024, moja ya eneo ambalo Philemon Mollel alikuwa amelijenga ni kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki, ambapo baada ya mshinda tuzo ambaye ni William Titus Mollel ameanza kulibomoa kanisa hili. Sasa tumefika hapa na waandishi wa habari wamefika hapa kuzungumza naye waweze kufahamu ni kwa nini anavunja hili kanisa, kwa sababu ni madhabahu, lakini pia mwanzo MONABAN alisema hawezi kuondoka kwenye eneo hili.
Kwa majina naitwa William Titus Mollel. Sisi ni washinda tuzo wa kesi namba 1 2017 ya Mahakama Kuu Kanda ya Arusha au Mahakama Kuu Mkoa wa Arusha, ambayo tulishinda kesi hiyo 2021. Baadaye huyu bwana akakata rufaa, tukaenda mahakama ya rufaa ambayo tarehe 5 Machi 2024 ilipitisha uamuzi wa kuupheld decision ya High Court ambayo ilikishatoka awali kwamba huyu bwana ni mvamizi wa maeneo hayo yaliyotajwa, plot number 29, 30, 31 na 32. Na leo haswa tuko kwa sababu ya kuendelea na majukumu yetu ambayo tulikuwa tunaendelea nayo, lakini yalikuwa yamesimama kidogo kwenye upande wa jengo hilo la wahuni walilolianzisha, wakawa wanakaa humo ndani wakisema kwamba ni kanisa sijui nini sijui nini. Hao wahuni sasa tumeona kwamba leo rasmi tuondoe hilo jengo ili wasilione tena, maana ni jengo ambalo wao walikuwa wanajitapa wakisema wana kanisa, hatujui kanisa la wapi, ni la nini, eh? Na nini na nini. Kwa leo rasmi tuko hapa kwa ajili ya shughuli moja tu ya kuhakikisha jengo la wahuni linateremka chini na hakuna wahuni tena kuwepo hapa. Unajua, kwanza ili eneo lilikuwa linatumika kama kichaka, eh? Piwa ilikuwa inauzwa hapa, bangi, mirungi.
Tunafahamu lile ni kanisa, na kwa mujibu wa imani yao ambao walilolijenga lazima kuna taratibu za kuvunjwa, hata kama wewe ndo mshinda tuzo. Kuna taratibu zozote ambazo za kiimani ambazo umezifuata au hakuna?
Narejea kusema tena, hakukuwepo na kanisa. Umenielewa vizuri? Yaani narejea kusema tena, hakukuwepo na kanisa. Huyu bwana hajawahi kuwa mwinjilisti, hajawahi kuwa mchungaji. Labda kama alibahatika wakati fulani ambapo sijui kuwa mzee wa kanisa. Lakini hajawahi kuwa, sijui anaweza kusimama wapi akaonyesha aliwahi kusomea mambo ya uchungaji au mambo ya uinjilisti au mambo ya chochote. Ni wahuni wameamua kukaa genge ya wahuni, wakakaa wakasema sasa ili tusiguswe na baraka, tusiguswe na serikali, tusiguswe na nani, tujifanye sisi ni mimi askofu, yule sijui mchungaji, yule sijui nani, yule nani. Mimi ndio mwenyewe. Hakuna mwenyewe mwingine. Hakuna mwenyewe.
Na kama kuna mwenyewe mtafuteni wewe mwenyewe, lakini nadhani mko hapa na mwenyewe. Mwenyewe ndio mimi.
Kanisani pale madhabahuni kuna vyombo vya mziki, kuna viti, lakini pia kuna baadhi ya vitu vingine vya kanisa. Hivyo mtapeleka wapi?
Narejea kusema hakukuwahi kuwepo kwa kanisa. Waambiane, unajua tukikaa hapa, wewe ukiwa askofu, yule akiwa mchungaji, yule akiwa nini, serikali, baraka na nani, na watu watasympathize na sisi ili tusiondolewe, sisi tusifanye. Hakukuwahi kuwepo kwa kanisa, au tutumie lugha maabunuasi. Hakukuwahi kuwepo na kanisa. Kwa hiyo hakuna neno tunaweza kulitumia kanisa, sijui na nini na nini, lakini hakuwahi kuwepo kwa kanisa. Makanisa yanajulikana Tanzania, maaskofu wanafahamika, wapo wenye heshima zao. Wewe umeshawahi kusikia askofu anaburuzwa mahakamani? Hakukuwahi kuwepo. Kwa hiyo tusijadili ishu ya kanisa, tujadili ishu ya jengo lililokuwepo ndani